Hi guys, jamani Mwananchi, karibuni Diko, naitwa Monalisa, karibuni jikoni kwangu. Tunapika mahanjumati kidogo, tunaongea mawili matatu, tunacheka, tunashiba. Perfect. Karibuni.
Umeua, mimi sina jinsi ya kufanya introduction. Perfect. Usubiri pale mwishoni sasa. Perfect.
Perfect.
Kama alivyosema Monalisa, jamani, leo tuko jikoni kwake. Kwa wale ambao wanafuatilia watakuwa wanamfahamu mama wa madikodiko, mama wa perfect, anakuwa na vituko vituko vyake pale kabla tujaanza kupika kashavifanya. Leo tupo jikoni kwake hapa, atatuambia anapika nini. Tunapika nini leo Mona?
Tunapika samaki kwanza wa kupaka, alafu tutapika na mnafu, alafu tutaenda kuonja.
Mnafu, samaki.
Yes.
Tunaanza na nini shoga yangu? Maana mimi niko hapa, I'm here kujifunza.
Tunaanza na samaki. Na mimi niko hapa kukufundisha. Ehe, tunaanza kwanza, tutaweka mafuta kwenye sufuria yetu.
Twende mama, ehe. Okay.
Sawa? Because tunaanza kwanza na kutengeneza sauce ya samaki ya kumpakia.
Okay.
Alafu tutafanya fujo hapa kidogo. Ehe, umeona kama zingaombwe.
Oh.
Alafu tutaacha mafuta yapate moto. Yes, yakipata moto tutaendelea.
Okay.
Ndio.
Apige story wakati tunasubiri mafuta yapate moto.
Karibu, karibu jamani, joto kwanza joto jamani, Disemba.
Asa jamani joto.
Mtubu dhambi zenu, hili joto sio la kawaida.
Mambo vipi lakini?
Safi, tunapambana.
How is it going so far, mambo ya mapishi na nini? And nataka kufahamu, yani mimi natamani kufahamu how the idea of you doing this ilitoka wapi?
Doing kupika.
Yes.
Mimi nimekuwa kwanza na interest ya kupika muda mrefu sana.
Okay.
Yes, muda mrefu kwa unapika nyumbani, mama anapika najifunza. Kwa eventually ilikuwa inaishia tu nyumbani kwangu. And then nikadiscuss na mwenzangu kwamba jamani, tuna tayari tunafanya production. Kwa nini tusifanye production na mimi napika? Kwa nini sifundishe watu kupika? Tufanye kama cooking show. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo kama utani, ehe, kwa hiyo itaitwaje? Tukakaa na team, tukaanza ideas, tukashoot episode ya kwanza. Hapa tupo leo, yes.
Ikatoka. So ya kwanza ulianza kushoot lini?
Kama 2019, 2019 ukiwa unaangalia kama unafuatilia ilikuwa tena nyumbani, tulianza set yetu ya kwanza hivi kwa juu. Episode ya kwanza nilipika mayai.
Mayai ya kukaanga.
Yeah. No, poached eggs, yale unaweka maji alafu vinegar alafu unapika mayai.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza hapo and then tukaja tukabadilisha ikawa white background, lakini muda wote ulikuwa unaona mikono. Mimi nimeanza kuonekana mwaka huu.
Yes.
Yes, zamani ulikuwa unaniona tu kwamba jamani, hi kwenye internet Monalisa, hii ni Diko, karibuni. Lakini sasa hivi kidogo kwa ajili ya capture attention tuendelee kidogo.
Okay, let's go.
Yes. Kwa ajili ya kucatch attention tutaweka kitunguu maji. Kwa ajili ya kucatch attention ndo tumeanza hizi na mambo ya jokes na nini, lakini tupo since 2018, 2019, 2019 ndio.
2019 mpaka leo 2022 ndio inaisha, tunaingia 2023.
Yes.
Sasa mimi natamani kufahamu ulijuaje kwamba ni you are very good at cooking? Kwa ukipika watu wanakuambia chakula chako ni kizuri au ilikuwaje mama mpaka ukaona mimi naweza nikawafundisha na wengine?
Kwanza mimi mamangu ni mwalimu, kwa mimi ni mtoto wa mwalimu. Kwa hiyo kufundisha I think kwangu ni kama second nature.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, lakini chakula mimi ni kitu ambacho nina interest nacho. Kupika mimi kwangu sio shughuli, sio unaelewa eh?
Una enjoy.
Unaweza ukaniamsha saa 8 usiku nikaja jikoni na nikapika hata kitu cha masaa 3. Very okay. Alafu ni mtu ambaye anafanya kitu sijui nikwambia mimi najali chakula chako, siwezi tu nikakupikia kitunguu nyanya nikaondoka.
Okay.
Ngoja niweke hichi kidogo.
Ladha iwepo.
Nikiweka hichi itakuwaje? Inakuwaje nafanya hivi nikipika hivi leo maybe nikapunguza moto nikaongeza muda wa kupika nini kitatokea? Kwa hiyo it's something ambayo nimekuwa mimi nakipenda and then I said kwa nini nisishare nachojua na watu wengine?
So you learn new recipes kila siku. Unakuwa unaangalia kila siku unatafuta new recipes, hiki nikiweka hiki kinakuwaje, au unakuja kujifundishia hapo hapo wakati tunatupikia shoga?
Yeah. Hapana, hapana, hapana. Well, huwezi kuamini kuna episode nyingine ndo nazileta kwenu na mimi ndo nazifanya. Lakini na kitu kinaitwa test kitchen.
Okay.
Yes, I do testing karibu kila maybe 1 or 2 days. Unaona labda leo ndo siku yangu ya kufanya testing na kabla napika vyakula vinne vipya.
Huh?
Yes. Vitu ambavyo nimekuwa yes, lakini nikipata kama mimi idea hivi kama ni usiku nini, nitachukua simu, nitaenda kwenye notes nitaandika.
Unawapikia nyumbani. Ili usisahau.
Yes, au nitarekodi and then siku nikija kama ukiangalia pale kuna Pyrex nimenunua, kuna recipe nataka niijaribu, sijaifanyia kazi mpaka leo. Kwa hiyo I just jot down ideas and then siku yangu ambayo naingia kufanya test test nakuja nahangaika nahangaika, nikipatia nimepatia na vileta, nikikosea, unajua kawaida recipe huikosei.
I know.
Unakuta tu labda haijakaa sawa, inabidi nifanyie marekebisho, yes, ongeza hichi, badilisha hichi.
Nibadilishe kidogo.
Lakini kawaida sio kwamba unashindwa kabisa.
Okay.
Yes.
So since umeanza kupika, I know you love cooking, unapika kila siku. What's your favorite food?
Chicken, kuku.
Mimi napenda kuku jamani, hivyo.
Kipi kama hivyo au everything?
Nilivyokuwaga ni chochote, mimi nilivyokuwaga mdogo nilikuwa naitwaga kicheche nickname. Hivi tunavipika mpaka vilegee tu, hatutaki viwe brown.
Ah, havibadiliki rangi.
No, no, no.
Okay.
Alafu unaweka kitunguu saumu na tangawizi na giligilani.
Okay.
Yeah.
Tumeweka kitunguu jamani.
Kitunguu saumu.
Tutamaliza. Tumaliza kitunguu, sasa hivi tumeweka paste ambayo ni ya kitunguu saumu, tangawizi pamoja na giligilani. Ehe, tunasubiri hapo na kitunguu chako haukikaangi mpaka kiwe golden brown.
Akiwi brown kinalegea tu.
Kidogo tu kilegee.
Ndio. Kwa baada ya hapa tunaendelea na carrots.
Okay. Na karoti zetu tumezikata jamani kwa urefu.
Kwa urefu, ya wazungu wanaitaga julienne au ma professional.
Lakini mtu anaweza akakata vyovyote.
Nini?
I don't know.
Cha kufanya kama upendi carrot unaisaga na nyanya.
Mimi waga nasagaga, yaani ikiwa hivyo nashindwa kuzitafuna.
Eh? Usaga na nyanya.
Hata hoho.
Saga na nyanya.
Kwa hiyo No, it's fine.
Oh, kwa hiyo kama hapa nakupa stress.
Mimi as long as napata ile taste nyingine huko, I'm all good.
Eh.
Ila nilikuwaga nikimaliza kama hivyo kuniwekea veggies, mboga mboga hizi nakuta nimekuwekea pembeni.
You're okay.
But watu wengine wanapenda.
Wewe ulipokuwa mdogo hawakukulazimisha kula mboga.
Nilikuwa nachapwa na kabisa. Au mamangu ananiambia hizo si umeziacha?
Hoho. Eh?
Ukishamaliza kula nakwambia zitafune kama jinsi zilivyo. Kwa hiyo nilikuwa naona ananipa adhabu kabisa.
Eh, unaziweka pembeni, unazila kama dawa mwishoni. Nakumbuka zamani nilivyokuwa mtoto hata mimi hivyo.
Na ulikuwa upendi?
Eh, hoho.
Yes.
Zilikuwa zinanipaga stress.
Sasa hivi naweza nikala lakini sio kama tunakula hivyo. So this baada hapo tunakuja tunaweka hivi Hapo hausubiri mpaka zikae ziive kabisa.
Tunaweka hoho ndio. Hapana, kwa sababu samaki tutamweka kwenye oven, kwa hiyo zitaivia kwenye oven.
Oh, so hapa tunamtengeneza tu hivi.
Yeah. Sauce ehe, ya kumfunika nayo. Kwa sababu tukimweka kwenye oven anakaa huko kama nusu saa, kwa hiyo kila kitu kitalegea.
Alafu tunaweka kwenye oven. Okay. So you were saying chakula chako unachokipenda ni kuku.
Ndio.
How often do you cook kuku?
Kuku kama mara tatu kwa wiki hivi.
Eh. Ai.
I promise you, tunapika kuku sana.
Na nyumbani watu wanapenda kuku ama ni wewe peke yako?
Imebidi tu sasa, sijui kama wanapenda au ni kwa sababu yangu.
Au unawalazimisha kwa sababu hujawapa option?
Sijawapa kweli, sijawapa option sana eh.
Kwa sababu wewe unapenda, basi tutapika.
Lakini for the most part kwa kweli najitahidi kuwaletea utofauti na wao wasiboeke.
Haupiki kwa namna moja kila siku. Kama leo unawakaanga, kesho unapika roast, kesho kutwa unafanyaje?
Yeah. Ehe, kesho mchuzi, kesho labda tumemtoa mifupa, tumemfanya strips, mara tumemchemsha, tumetoa minofu.
Okay. Aha.
Yes, hapa tunaendelea sasa kwa kuweka nyanya. Ile pale.
Sawa, so nyanya zetu hizi hapa.
Ehe. If I forgot something, can I ask someone to give me?
No, it's okay. What is it?
Really?
Nini wanasema ubunifu wenyewe.
Ubunifu. Yeah.
Ndio ubunifu wenyewe tena huo.
Kweli mimi nakwambia, I'm telling you, nilifundishwa hii trick na nanilio.
Ujua unasema kupika ni sanaa.
Kweli nilifundishwaga na dadangu. Ali.
Dadako naye anapenda kupika.
Yes.
So kwani wote mnapenda kupika?
Kitu kama hicho.
Ni wakati mnakuwa mama alikuwa anawaacha sana jikoni au how was it?
Si, unajua mama yetu na yeye anapenda kupika. Mama yangu tunasemaga sisi kwetu food is our love language.
Uh-huh.
Mimi kukupikia wewe sio kwamba sina cha kufanya.
Basi una
Ni jinsi mimi nakuonesha na kujali na kupenda, umekula na naweka effort, bidii kwenye chakula unachokula, unaelewa eh?
Yes. Uh-huh.
Kwa mamangu naye ndo yuko hivyo. Sema tu mamangu si unajua naye amekulia ni mtu wa kijijini. Kwa hiyo hizi recipes kumbuka, kwa mamangu nimejifunza vitu kama machalari, maharage, kwa sababu yeye ndio vitu anavyopika, sijui kitawe, vitu anavyopika vya Kichaga chaga.
Eh.
Lakini vitu kama sijui kubake, sijui mapasta, manini manini, ni vitu ambavyo nilijiongeza nikaingia online.
Sio vitu vya eh.
And then nikaja nikagundua wenzetu unakuta ukihitaji kitu, mzungu sio mchoyo. Amempa mtu wake.
Anaviweka hapo.
And then nikagundua kwa sisi hapa no one really is catering kwa Watanzania.
Mm.
At least not to the standards mimi nilikuwa naona. Unajua wazungu kuna hadi cooking shows. Sisi za kwetu nazo zipo, but still tulikuwa limited.
Yes.
Alafu watu wengi wana hii stigma ya chakula kizuri cha hotelini, hayo mambo ya kishua.
Mhm.
Ehe, kwa hiyo mimi hicho kitu kilikuwa kinanibother sana. Kusikia mtu anasema kwamba kitu kama steak, hayo mambo ya hotelini, vitu vya washua. Nikasema hapana.
Tumeshazoea unapika zako baba marage imetoka.
Yes, na sisi kwa hiyo nikaanza kujiona kama tunajionea sisi kabla ya kuonewa na dunia.
Aha.
Ehe, kwa hiyo why not? Kwa hiyo mimi nikasema mimi I will do it, na mimi nitacater kwa watu wangu, na ndio maana naongea Kiswahili, nafundisha vyakula vya kwetu, nafundisha vyakula vya watu wengine, lakini hata vya kiasili tu.
Na unaenda step by step.
Yes.
Kuna siku nilikuwa na shoga yangu umetupikia nyanya chungu.
Tuendelea na nani?
Ile nyanya chungu ile
Ile ni recipe ya Kihaya, mimi si nimeolewa Uhayani. Wana mboga yao inaitwa nsanyusa, ndio hizo nyanya chungu zinapikwa na karanga.
Ah. Msanya?
Nsanyusa.
Niliona siku hiyo umepika mwenzangu. Ila sasa leo si ndo nikajua kumbe ni ndugu yangu.
Ehe.
Sasa naangalia ndugu yangu ina hivi vitu watu wa kule kwetu tunaonekana kama huku hivi vitu na hivi tofauti.
Hapana, tuna
Wachaga na kupika ni vitu viwili tofauti.
hamna, unajua
Wanasema Wachaga ni mchemsho, wanakushushia vitunguu, karoti, hoho, wanakudumbukizia kwa kila kitu, wanamaliza, which sio kweli lakini.
hamna, wana hapana. Not at all. I think Wachaga tunapewa stigma nyingi sana. Hii ni soy sauce. Dark soy sauce.
Okay.
Unajua kuna soy sauce aina mbili tofauti.
Yes.
Kwa hiyo ni dark soy sauce.
Kwa hiyo umeweka dark soy sauce.
Ehe. Kwa sababu jamani, mimi naonaga inaleta ladha nzuri kwenye chakula. Soy sauce.
Okay. Unaweza kuambia labda kuna tofauti kati ya hii na ile nyingine.
Hii hapa ni nzito zaidi, ile ni nyepesi zaidi, ina chumvi zaidi. Na ndio maana mpaka sasa hivi sijaweka chumvi kwa sababu vitu vingi nilivyoweka.
Aha. Kwa sababu mpaka uje utest baadaye. So this one ukiwa unaitengeneza pia si unatia chumvi?
Yes. Hapana.
No? Unaweka hivyo wenyewe.
Siweki chumvi. Yes.
Okay.
Tutaweka na asali kidogo kwa ajili ya zile nyanya.
Okay.
Yes.
Sawa.
Ona sauce yetu inakaribia kuja.
Naiona ishaanza kususia susia.
Hamna maji tena. Ehe. Uperfect umeanza kuja.
Perfect. To be honest, yani katika watu ambao zile nani napitiaga kuangalia za mapishi, huwa napitia kwako, lazima niangalie. And sometimes ukuta kunapika.
Na really nimejitahidi kuzifanya ziwe fun kwamba cooking, kupika is not boring jamani, it's fun.
And I be like, yeah.
Na mtu mwingine akisha sikia unapika tayari hataki kusikia.
Ah!
Unajua eh? Kwa hiyo sasa mimi nilichofanya, kwanza tunacheka kidogo faster faster. Yaani hauna hata muda wa kuboreka. Nimekuja nimekuchekesha faster, tumeingia jikoni tumepika faster, we are done. Kwa watu ambao wanataka content za muda mrefu, tunao YouTube.
You make it easy kwa mfano kwa sababu kama Instagram unaweka inakuwa very short na mtu hata kama alikuwa ana njaa muda huo hajui hata anapika nini.
Fast eh?
Ukiwa hiki ngoja tunaweka nazi nao.
Yes, na hizi ni nazi mbili.
Sawa.
Kwa sababu tunajua tena samaki bila nazi sio samaki.
Kwa kweli. So
Naomba na maji kidogo.
kidogo sana.
Yes. Sio sana, kidogo kiasi tu.
Sijui ni kidogo au ni nyingi.
Inatosha, it's fine.
That's fine.
Yeah.
Okay.
And then tutaiacha hivi hivi kiasi.
Wanasema kwenye kuweka nazi you have to make sure unaikoroga all the time isikatike.
No.
No, si kweli.
No.
Kwa hiyo hiyo ni dhana tu tulijengewa kuanzia wakiwa wadogo. Unatakiwa uipige pige.
Hata mimi nilikuwa na mamangu alifundisha hivyo, lazima uikoroge koroge kwanza mpaka.
Wanasema ukoroge koroge usi.
No, kwa sababu gani? Unajua nazi kama ni ya kukatika, ukiweka tu kitu kama ni ya kukatika inakatika saa hiyo hiyo. Ni kama maziwa, maziwa fresh ukiwekea limao instantly yatakatika.
Yeah, no, yes.
Kwa kama ni ya kukatika, mkatikaji angekuwa ameshakatika.
Okay.
Sawa, sasa wakati inaiva nataka nikupe wewe task moja.
Nipe, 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 nipe. Mimi napenda hayo mambo. Yeah, what do we do?
Sasa unaingiza, unatoa, unaonja chumvi. Ingiza kijiko, toa, chote chote.
Chote.
Usiingie.
Okay.
Ah ah ah.
Like this.
Mdomoni.
Okay, so it needs chumvi kidogo.
So umeona sasa?
Yeah.
Kontena langu la chumvi limepasuka kaka, utali edit lisionekane. Yaani nilinunua mwenzangu, yani nimenunua leo, imagine. Kesho yake nakuta limepasuka hapa. Roho yangu itaka kupasuka. Pole joto mrembo. Pole.
Sasa no, I'm good.
Nikupe kitambaa?
Sasa wewe ambaye hujaonja utajuaje kama imetosha?
Sina kuamini wewe. No, naonja lakini. Na nilio kawaida hata mimi nawaambiaga watu usimpe mtu chakula ambacho wewe mwenyewe hautakula.
Ni kweli.
Unaelewa? Imetosha.
Imetosha? Okay.
Kwa hiyo lazima I encourage watu, lazima uonje. Kwa sababu imagine hapo kama hivyo chumvi ilikuwa haitoshi au sukari labda imezidi au imepungua. Tumepata nafasi ya kurekebisha, tumeweka chumvi, chakula kiko sawa. Hujaonja, umepeleka mezani.
Mtu anakuja, chakula kina chumvi.
Chakula hakina chumvi, aibu ambazo ungeziepuka mwenzako zinakupata mezani.
Lakini hivi ni bora chakula kiwe kina chumvi, bora kiwe na chumvi nyingi.
Bora chumvi iwe ndogo mwenzangu, unaweza ukaongeza.
Bora iwe ndogo ndugu yangu.
Hata hivyo chumvi pia sio nzuri sana kwa afya, inabidi kwa wastani.
Ikishakuwa nyingi, bora uweke tu kidogo. Kuna wale wengine ambao wanapenda chumvi nyingi, alafu kuna mtu mwingine ukuta chakula chake anapenda chumvi kidogo, so bora uweke kidogo ambao mtu akiona kama haitoshi, sema nayo chumvi ya kuongezea nayo pia sio nzuri.
Exactly.
See?
Kwa hiyo tunapata shida kama mtu kama mimi na mtu ambaye napenda chumvi.
Utapata shida.
Kwa hiyo yani, yes.
Kwa hiyo inabidi uweke ile ambayo.
Yani lazima niwe najirudisha nyuma. Ni mtu ambaye napenda sana chumvi.
Okay.
Yes.
So niliangalia moja kati ya interviews ambazo nilikufanya, ukasema kwamba now mtu akihitaji, like let's say me I have a function, I have labda wageni wanakuja for dinner, I can naweza nikakuita ukaja kunipikia na nini na nini. How is it going so far?
It's going, si nafanya, lakini kwa kweli to be honest sio sana kwa sababu as you can imagine hii kazi ya digital content creation nayo inachukua muda. Kwa hiyo it's not something ambayo nafanya mara nyingi sana.
Okay.
It's almost like I do it for special people at special times. Kwa sababu mi nikipika nataka sijui nisemeje. Kama nakuja kupika kwako nataka kupika kila kitu. Mkono wangu lazima upo kwenye kila kitu.
Okay.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hiyo sio kazi rahisi.
Yes.
Unajua for events, yani ni saa ngapi nitashoot, saa ngapi nifanye kazi zangu nyingine za kuingiza kipato, nije sasa kwako kwenye event, nipike labda imagine na shughuli ya watu 20. Ni kitu naweza kufanya lakini sio kila, sio ya yes.
Mpaka uandae kila kitu and everything.
Na pia inanili swala zima la team ni changamoto.
Oh, so do you cook like kwenye mashughuli, like kwenye shughuli weddings?
No, hapana.
You don't do that. Haujawahi kufikiria?
Hapana.
Why?
Because sasa unajua huwezi kufanya kila kitu first and foremost. Angalia panapokufaa, kaa hapo.
Is it something ambayo hujawahi kukifikiria kabisa?
No, sipati mimi starehe yoyote from kupikia watu 700, 800 wale. No, no, I want to change lives.
No, you just want to cook for few people.
Nataka kubadilisha maisha ya watu. Nataka kuingia nyumbani kwa watu.
Okay.
And which is what I'm doing kupitia platform yangu, and that inanipa mimi satisfaction kubwa sana. Mimi nakufundisha wewe, wewe kafungue biashara upikie harusi. You know what that's what I want to do.
I get it.
Yes. Mimi kwa hiyo yeah, nataka kufanya impact kubwa zaidi and also catering.
Okay.
So kama nadharau catering, sina huo uwezo, sina hiyo capacity, mambo ya watu.
Now you have to do like a lot of people.
Yes.
Okay. Hii tunaiacha mpaka ikauke, what do we do?
Yeah. Ah, tunaacha.
Njia ishakuja tayari. Au si?
Hapana, umeona sasa ya mapovu juu yameanza kupungua. Ule weupe.
Okay.
Yes, tuache hivi hivi kidogo tu alafu tunampaka samaki tunamuingiza kwenye oven.
Okay.
Kama dakika nyingine 5.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kweli the vision, nisikwambie uongo, vision ni kubwa. Nataka mimi kubadilisha maisha, nataka kuwakilisha, nataka ku make a mark kwenye swala zima, sekta zima ya chakula in terms of Tanzania. I think it's time for Tanzania na sisi in terms of culinary, na sisi kutoka from the shell we were in.
Get your point.
Yes, kwamba
So like unataka sasa hivi watu wakiwa wanazungumzia, when tukiwa Tanzania tunazungumzia mambo yote ya mapishi whatever, Monalisa jina lako linakuja that on top.
yes, but not only that, nataka South Africa wakiongelea chakula waongelee Tanzania.
Yes.
There's someone in Tanzania called Monalisa, she's doing wonders.
Okay.
Yes, I want Kenya wakiongelea, there's someone in Tanzania, what? Marekani, there's someone in Tanzania.
And I see there's this guy from Kenya. Is it from Kenya? I saw the other day alichukua recipe yako akaenda.
Yes. Yes.
Yeah, so they're doing a great job actually. A very kunakumbuka kuna siku kama watu tofauti actually, sio mara moja. Mimi huwa napenda kuangalia kama nilivyokuambia. Napendaga nikiingia Instagram huwa nakutaga pale na angalia umepika nini leo and whatever. So nakumbuka sio kwamba na tunapiga story gani na mmoja akaniambia, "Hey, unamjua yule dada wa Instagram wa Monalisa, Diko by Monalisa, blah, blah." So there are a lot of people are talking about it. So you're changing life, you just don't know kwa kiasi gani, but just keep on doing a good job.
Amen. Amen.
Watu wanakuangalia, they are following you, wanatumia recipe zako. Mimi mwenyewe na huwa natumia, to be honest.
Kwa kweli. Na leo tunakuja, umekuja live.
Huwa natumia. Na leo nimekuja live nije nikionje, kwa sababu unajua unaweza ukatumia recipe alafu kisitoke kama vile ambavyo unakitaka.
Umeona hapa?
That's the other thing.
Ikatokea tofauti kidogo.
So mimi leo nakuja naonja, alafu naenda kuangalia hivi mimi ninapopikaga ndio vile vile.
Hapa tuko tayari.
So hapa tuko tayari.
Yes.
Okay.
So umeona ni kama uji mwepesi fulani hivi.
Yeah, hakijawa chepesi, hakijawa kizito sana.
Tukimweka sana.
So this is no.
Ikiwa nzito sana, ikiingia kwenye oven itatoka samaki amekauka. Ikiwa nzito sana, ikiingia kwenye oven, kumbuka samaki ni nyama inanyonya unyevu.
Yes.
Yes, kwa hiyo ikiwa nzito sana tukimweka samaki atatoka mkavu.
So now it has to be
Yeah, hapa is fine. Kwamba ataendelea kunyonya nyonya ama mchuzi and then utatoka mzito zaidi by the time we're done.
okay. So now what do we do next?
Sasa tunaenda kumpaka samaki. Ngoja sasa ni clear station hapa.
Okay, can you help?
Hamna shida.
See you kabla hatujaenda kumbake ama kumuoka wanasema kwa Kiswahili.
Yes. Yes.
There, si ndio?
Less veggies, tuache wa juu wa urembo ehe.
Less veggies.
More sauce.
Yes. More sauce. There we go. Jamani inavutia, to be honest guys.
Kwa kweli, I think that's enough.
Eh.
Tunasubiri dakika 30.
Yes.
Okay, naomba ni
Jamani Mwananchi, karibuni Diko. Tumepika wali, tuna samaki wa kupaka, tuna mnafu na tuna ndizi kisukari cha kushushia.
Si ndio?
Ehe, mimi na Ana hapa tutaonja afu tuwape mrejesho wanasemaga.
Okay, mboga ya majani. There you go.
Samaki kidogo.
Na samaki.
Kiwango cha moto.
We gotta do it together. Uh-huh.
Unachelewa sana. Mimi niko tayari.
Okay, let's go.
Perfect.
Perfect. Woo!
Bye guys.
Bye guys.
Amiri. Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.